Simba kwa sababu analipwa mshahara na anafanya kazi Simba. Vinginevyo ikifika muda wake, aidha amechoka anataka kuondoka, aidha mkataba wake na viongozi wa Simba wameona sasa inatosha. Yaani whatever, vyovyote vile kuna siku ataondoka. Na hilo mimi nimeshajiandaa hivyo. Chama kwa Tanzania kwa sasa hivi hakuna mchezaji wa kumfananisha na Chama, lakini kwamba yuko Simba na ataondoka hakuna mjadala, kuna siku ataondoka.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba nyie mna furaha Chama kuendelea kuwepo?
Naam. Naam. Mchezaji mkubwa kama yule mwenye viwango vile Afrika, ni klabu gani duniani au Afrika hii ambayo haitamani kuwa na Chama? Haipo. Klabu yoyote inatamani kuwa na Chama.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanamfananisha Chama na Pacome leo hii,
Nimesema kabla hamjafika hapa, nimesema hivi, mimi Mgalilaya nimejitolea rasmi kuanzia leo, awe mchambuzi, awe mtangazaji, awe mshabiki, yeyote atakayemfananisha Chama na takataka yoyote kwenye nchi, na mlamba mambata.
Mimi ndio nilompambuzi Chama mimi. Mama yangu kama unakumbuka, mimi ndio nilompambuzi Chama mimi. Unakumbuka Chama?
Mimi sio mganga wa kienyeji. Mimi sio mtabiri. Mwangalie Benchika. Tazama mechi anayotengeneza. Tazama game plan yake. Tazama game approach. Alafu tazama anachokuja kukupa uwanjani. Benchika anaweza akaja na timu akaamua kufunga duka lake. Akafunga goli moja, ameua biashara. Kuna mechi kama ya leo, kaamua wanawataka, kawakimbiza muda wote. Kilichotokea umekiona. Nani kati yetu hapa angeweza kusema wanakula sita?
Kwa hiyo mimi naomba niulize kitu kimoja. Ikija ikitokea katika makundi labda tuseme tu sheria ikienda mrama, mkaja mkaingia mkakutana na Yanga huyo hapa vipi?
Namtaka, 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 namtaka. Yaani na kesi naye, na kisasi naye kuliko hiki.
Unasema?
Na kisasi naye kuliko hiki. Namtaka leo kesho.
Okay.